Mlima wa Kilimanjaro. Tunaenda kuwazika kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro kwa sababu walikuwa jeuri hapa, wameng'ang'ana sana, wamekataa kuzikwa, lakini sasa wanarudi, tunakuja kuwazika. Yaani tunarudi nao.
Mara baada ya miaka mingi sana leo mnashinda Tunisia bwana.
Ya baada ya miaka mingi sana tunashinda ardhi ya Tunisia. Hii ndio kumaanisha kwamba ubaya ubwela unamfikia kila mmoja yoyote.
Unataka kuniambia huu ndio ubaya bwela?
Huu ndio maana halisi ya ubaya ubwela. Ubaya ubwela umefika. Na mimi binafsi jambo la kwanza kabisa nimshukuru mchungaji wetu wa Simba Sports Club. Amefanya maombi wiki nzima hii ili hakikisha timu inasafiri salama, inakaa mazingira salama na inafanya mazoezi ikiwa salama. Na leo nimemuona dakika za mwisho mchungaji akiwa anaomba dua la mwisho. Lile dua linasema hatari sana lile. Lile ndio dua la mzee nani yule? Mzee Magoma Kurujuani. Dua alikuwa anapiga. Lilikuwa dua kubwa sana. Nimemuona mchungaji.
Imepelekea ushindi huu.
Ndio limepelekea ushindi kwa sababu mwamuzi leo hakuwa upande wetu. Leo ndio man of the match. Mwamuzi wa mchezo ndio maana wa match wa mchezo wa leo.
Kwa nini? Kwa nini Nandi?
Alitungata sana. Penalti ya wazi mtu ananawa, rafiki yangu, imekuwa netball ile au basketball.
Unataka uniambie mmenyima penalty?
Penalti ya wazi mapema tu kabla tujascore ile goli la kikatili, lile goli la kikatili lile. Yaani ngoma ni pasi tatu tu. Sawa, kutoka Che Malone Fondoh kwa Fondo inakwenda kwa Mwamba Leonel Ateba, msemaji wa Kiamba Mkumbe amemuita bouncer, na kwa yule bouncer akaipiga chopu tu ikaenda na Mwamba akutuliza, akaweka gambani ikashuka ya moto kambani.
Fondo Ateba?
Hiyo ndio Simba Sports, ikiamua jambo lake inaweza. Mwamuzi wewe beba fanyaje, lakini leo tulikuwa na mwamuzi zaidi ya Kayoko. Yule mwamuzi zaidi ya Kayoko, lakini tulimwambia wewe wabebe, lakini mwisho wa picha sasa tunawakandamiza.
Wanasema bwana, wanasema vibonde wale bwana.
Tumewakandamiza.
Mechi 5 mfululizo wamepoteza wale.
Nani?
Hao CS Sfaxien.
Sawa vibonde, kwani sisi katika pointi 9, pointi 6 tumechukua kwa nani?
Hao hao.
Tumechukua kwa Bravo ambaye alikuwa anaongoza kundi. Sasa tushawashusha wote, viamba mkumbe wako nyuma yetu wanasoma namba kama ilivyo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa hizi 2025 wanasoma namba muda huu. Tunasubiri game yao baadaye. Kwa sasa sisi tunaongoza kundi na naamini msimamo unaweza kusimama hivi hivi mpaka mwisho wa mechi zote za mashindano. Msimamo utasimama hivi. Niliahidi mapema kwamba msimu huu mechi ya 4 tunaenda kuongoza kundi kule Tunisia. Nilisema hii flash tutaenda kuikagua kama fake au original, tutaenda kuijua. Tumeipiga hapa kibabe na tumeenda kule tumeikagua, kumbe flash fake tunaziacha kule kule, hatuwezi kurudi na flash ambayo hazina thamani. Tunarudi sisi kama sisi, na sisi haturudi Dar es Salaam. Tunatoka hapa, kituo kinachofuata wapi?
Bravo.
Angola. Tunao na tunatamba nao na tutakufa nao.
Wa moto wale bwana.
Nakwambiaje, tunao, tunakufa nao na tutatamba nao. Maana sasa tunatamba saizi Tunisia. Yaani tunakesha kama tulivyokesha Cairo 2003, saizi tunakesha Tunisia.
Uogopi?
Taifa kubwa lenye mashabiki wengi, tena wanajua fujo ya kila aina, lakini saizi mnyama Simba anaunguruma kwenye misitu ya Tunisia. Anaunguruma vibaya mno. Yaani anaunguruma vibaya mno. Hii ndo kawaida yetu kuwatoa Waarabu kwenye mataifa makubwa. Yaani hatubahatishi. Sisi hatutoi viamba mkumbe. Hao walifanya wao wakubwa. Sasa tumewambia sisi kwenye hili kundi tupo kwenye namba 7 barani Afrika. Wewe uko kwenye namba 1000 huko. Yaani eti kwa sababu wewe Mwarabu. Sisi ndo Waarabu weusi, Simba Sports.
Simba Waarabu tena?
Kwani hujui kama Simba Waarabu? Simba Waarabu weusi.
Simba mnyama Mwarabu.
Ndio nakwambia sasa, Simba ni Waarabu weusi. Simba wana matabaka mawili. Simba ni mzungu na Mwarabu. Hao ndio watu ambao walikuwa nao karibu na Simba. Na ndio maana mpaka leo sisi tuna chembe chembe hizo. Sisi binafsi hatuende kwenye tunguli, hatuende wapi? Sisi binafsi ukipiga kitabu na sisi tunapiga kitabu. Leo tumewazidi haya tu.
Bwana, goli la Jean Charles Ahoua, umeliona lile?
Nimekwambia yule ni Mchina wa kwanza kucheza katika ardhi ya Tanzania.
Jean Charles Ahoua ni?
Ni Mchina wa kwanza kucheza katika ardhi ya Tanzania. Na mpaka sasa hivi taarifa zilizopo, tuzo tu watoe kama ninavyosemaga mapema. Wampe tuzo yake mapema ya MVP. Sawa, mchezaji bora wa mashindano ya ligi kuu Tanzania bara pamoja na FA ya ndani wamkabidhi. Sawa, tayari yule tuzo yake kashachukua, bado mfungaji bora tu. Lakini kwenye swala la MVP tayari, sawa, kwenye swala ya golikipa bora tayari, beki bora tayari wampe Che Malone Fondoh au tuzo tatu mapema wagawe. Wasisubiri sije wapepese macho, wagawe hizo tuzo tatu mapema. Sababu nimekwambia yule ni Mchina ambaye amezaliwa mataifa mawili, amezaliwa Afrika na pia amezaliwa China. Yaani babake Mchina lakini mamake Mwafrika.
Jean Charles Ahoua.
Angalia unyama wake. Yaani ngoma ile haikupoa ujue. Ile ngoma imekuja juu kwa juu tu. Sawa? Ile haikulamba nyasi. Yaani ile ngoma juu kwa juu kwa kuonyesha kwamba yule mwamba ana hatari. Yule mwamba anatisha. Saizi wale wote wakukaa mabwawani saizi. Vyura wote saizi wamekaa kimya, maji yameshakauka mabwawani huko. Sasa unalia maji yako wapi?
Wana Simba mnatamba tena.
Chura analia anafurahia maji. Maji leo yapo.
Wana Simba mnatamba tena sasa hivi.
Lazima tutambe. Uwezo tunao, wachezaji tunao, benchi la ufundi tunalo, mashabiki tunao na viongozi pia tunao. Na tajiri tunayo Mohamed Dewji, tajiri namba 12 barani Afrika. Takwimu zimetoka juzi tu hapo. Tunatamba nayo. Sawa?
Bwana Yusufu Kagoma shughuli yake umeiona?
Tunatamba nayo. Ya, ndio maana nimekwambia ngoma siku zote haiwezi kupigwa kwenye maji. Ngoma iweke sehemu nzuri, jua lipite, ili mradi iwambe vizuri, uipige. Saizi ngoma inaendelea kupigwa. Huku tuna nani? Yusuf Kagoma, huku tuna Lwamba.
Sawa, ambaye tumemteka airport pale saa 7 mchana tukamwambia huko bwawani sio kwa kuishi huko. Huko chumba shilingi 15,000. Njoo Dar es sasa kumbe vipi?
Namzungumzia Fabrice Luamba Ngoma.
Hao watu umeona shughuli yao, umeona alivyokuwa anavifanya pale? Au kuona leo? Binafsi ndio maana nakwambia mchezo wa leo man of the match ni muamuzi. Yule ni muamuzi zaidi ya Kayoko. Yule inawezekana kawa yule kambuzi yule.
Ndio maana walimgombania yule Kagoma.
Ehe, ndio maana alikuwa anamtaka, barua zimekuwa nyingi, hasa waende FIFA. Naamini mpaka kesho utasikia tayari wanaenda FIFA. Barua inaamshwa.
Eh?
Barua itaamshwa tena kesho utasikia wanaenda FIFA.
Unataka kuniambia thamani yake ni shilingi ngapi Yusuf?
Yule thamani yake mpaka sasa mtu akija Msimbazi ni bilioni 10.
B10.
Bila bilioni 10 huwezi kumchukua Yusuf Kagoma.
Sio milioni 30.
Sio bilioni 30. Yule ana thamani ya hela za mchicha baba.
Eh?
Sisi tuna matajiri wana hela. Lazima uweke hela. Ukitaka kushindana na tajiri lazima uweke hela. Sio na mabosi hao wanunua mboga huko sokoni. Sasa tuna mabosi, sasa tuna tajiri. Kwa Afrika Mashariki sisi tajiri namba 1 nani? Mohamed Dewji. Kuna nani mwingine hapo ambaye anaweza kusogea sogea? Balesa mwenyewe hayupo kwenye vinyang'anyiro hivyo pamoja naye mnyama, lakini hayupo vinyang'anyiro hivyo. Huyo Haribu mwenyewe ni Simba, lakini bado hayupo, huyo ni bosi. Yaani anapewa hela na tajiri anaenda kudhamini timu kule. Hela ile anatoa Mohamed Dewji kama ulikuwa hujui.
Eh?
Hela ile ya kudhamini ile kule Vyamba Mkumbe anatoa Mohamed Dewji kwa sababu ni bonge la tajiri hapa ukanda wetu wa Afrika Mashariki. Nani ataliongoza? Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze wachezaji wetu, nilipongeze benchi la ufundi, wamejituma, wametuheshimisha. Nchi ikiwa salama, tunachukua milioni 5 ya mama. Kwa taarifa zilizopo mama anatoa milioni 200 kwenye goli lile.
Goli la Jean Charles Ahoua milioni 200.
Ya, nimesikia anatoa milioni 200. Kashaga hili habari ya milioni 5 atatoa kwa Vyamba Mkumbe. Lile goli bora. Goli limefungwa kwenye ardhi ya Waarabu. Ardhi ngumu. Simba je kupata matokeo hivi karibuni? Ni miaka mingi pengine sio hatujatoka duniani, lakini leo Simba wanaenda kuweka ufalme kwenye ardhi ya Tunisia. Wenyewe saizi tayari Waarabu wote washaingia kwenye vyumba vao kama vyura wanalala. Sisi tunakesha leo, hatulali.
Eh?
Mnyama ndo muda wake usiku, mnyama kunguruma anakesha. Yaani mnyama anakesha kwa kunguruma. Yaani mimi nilitarajia hata kesho timu itue kwanza hapa, tuilaki kwanza afu ndio iende Angola. Kwa furaha tuliokuwa nayo. Tuiongezee nguvu.
Mechi ya kwanza Elie Mpanzu anaweza?
Nimekwambiaje? Tulikuwa na shida ya antena. Sasa tumeletewa mnara. Yaani sasa shida yetu antena tu ili mawasiliano ya redio vyetu ikae vizuri. Tumeletewa mnara. Sawa, mnara wa 5G tumeletewa. Kwa ule mnara saizi huko Msimbazi pale.
Sio 4.
Ule ni 5G. Mwingine upo kule Bunju, lakini ule mnara uko Msimbazi unagawa kona zote za jiji la Dar es Salaam. Na saizi ule mnara umeelekea Tunisia, umeanza kufanya kazi yake. Nimeona Elia Mpanzu katika harakati zake tumepiga kona zaidi ya 9, lakini yeye peke yake amesababisha kona 7. Peke yake amesababisha kona 7 katika kona 9 tulizopiga kule. Kwa hiyo wanaonekana kwamba yule ni mashine. Yaani wao walikuwa wanasema sema, sasa hizi taarifa zao tunayo, wanasema mpe kwenye vibuyu yeye na Kamara. Hakuna mchezaji analogeka Simba. Nenda kwenye kibuyu, nenda kwenye Zeranga, nenda kwenye milima, Elia Mpanzu, Spider Kamara halogeki. Taarifa mlizopewa na hao vyamba mkumbe wenu pale juu, wanakaa na viwani vao wanawaongopea wale wachezaji hawalogeki. Labda mje mkamloge bibi yangu shamba huko, lakini sio wale wachezaji hawalogeki. Kaloge watu wengine sio wale. Elia Mpanzu ni zaidi ya mchezaji. Tunayo, tunatamba nayo na tutajua msimu huu atatufikisha wapi. Lengo letu kuleta kombe la Afrika. Naliona kombe la shirikisho mapema, zile logo zinaendelea kugongwa tena. Sio kubandika, zinaendelea kugongwa mihuri mapema sana. Zamalek anajua kabisa saizi bora atoke mapema. Kwenye hatua hizi za makundi Zamalek bora aondoke. Tunaenda kumdhalilisha kwa mara nyingine. Tulisababishwa kujenga kwa uwanja Benjamin Mkapa. Tunaenda kusababisha kujenga kituo kikubwa cha michezo Tanzania kupitia Simba Sports. Kama tulifanya 2003, tulimtoa Zamalek tukapata uwanja Benjamin Mkapa. Ile 9 10 blaza ni tutajenga kituo kikubwa cha Afrika Mashariki kwa ajili ya michezo kitakuwa Tanzania kupitia Simba.
Nikushukuru sana.